Nataka nikuulize hii kipindi cha baridi ni nani yuko juu? Leo TFF wanasema tunamaliza ligi kuu.
Swali basi.
Wewe unaniuliza swali na mimi nakuuliza swali. Mechi 8 vilabu vyote ligi kuu Tanzania bara. Leo TFF wanasema ligi inaisha leo, nani bingwa?
Yanga bingwa.
Mwandishi nakuuliza swali. Ndio kuunganisha na GSM. Yanga bingwa, sio? Huo tumeonesha ubora, lakini la makubwa lazima tuseme ukweli. Marefari wako kimkakati.
Kwa nini?
Narudia tena. Mechi na kosi zungumza. Yeo amevunjwa goti hadharani na dunia imeona. Leo tena hapa unaona Boka anacheza rafu ya kuhatarisha maisha yake. Hajachoka vile vile anaenda Kibabage anacheza rafu. Refa anawapa wachezaji wetu kadi za njano nyingi kwa sababu anajua tuna mechi na nani, na Azam.
Bila sababu ya msingi.
Oh, sikiliza brother.
Lakini refa ametoa kadi pande zote mbili. Kadi 8.
Ndani ya dakika 30 ametoa kadi za njano 7. Yanga amewapa 4. Lakini kama refa angekuwa yuko serious, hawa ambao Singida Black Star walicheza rafu za kuhatarisha kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika 15.
Cheza rafu.
Na nyinyi waandishi ni mashahidi. Kwa maana yake timu ambayo amecheza rafu ni Singida, lakini wachezaji wa Singida wakaachwa. Ikafika mwamuzi, kama umeangalia dakika 22. Mwamuzi anasema huyu jamaa kavunjwa. Lineman upande wa kule. Refa anaacha. Na sasa lazima tuambie bodi ya ligi, tuambie TFF. Hakuna timu yoyote ambayo katika ardhi ya Tanzania na Afrika Mashariki na Kati ambayo inacheza kwenye CAF Champions League. Hawa wachezaji ambao mnawaumiza, hao ndio wanabeba ligi yetu nafasi ya 6. Hao ambao ndio unaumiza, Yanga ndio inabeba vilabu vyote msimu unaokuja. Kama mkiwaumiza, maana yake ni ndoto za Watanzania na ndoto za ligi kuu. Haitaweza kutoa timu 4. Na nyie waandishi mpaze sauti. Kwa nini timu inaonewa na nyie mpo? Kwa nini timu inaonewa ambao ndio tunu ya nchi hii? Kwa nini timu inaonewa na nyie ambao mmepaza sauti na kalamu? Kwa nini mnashinda kusema ukweli? Leo refari sio kuonea machinani, tunazungumza wachezaji wetu wachezewa rafu. Wachezaji wetu wanapewa kadi za njano ambao hazistahili. Refari ambao wakubeba kadi ya njano ampi, ambao hajacheza rafu anapewa kadi ya njano. Lakini na nyie waandishi, naambieni ukweli wa Mungu. Kama mtashinda kutenda haki, mwisho wa siku Mungu atakuuliza, nimekupa kipawa, nimekupa mamlaka, nimekupa na sauti, nimekupa maiki, nimekupa peni, umetendea nini taaluma yako? Taaluma kama hii ambayo unaona wachezaji wetu wachezewa rafu. Timu hii ambayo ndio timu pekee mnashindwa kupaza sauti. Ni nani apaze sauti? Kwa sababu bodi ya ligi tushawaambia sana, marefari tumewambia sana. Hizo kadi ndani nani za haujajibu swali.
Ni ndogo sana, kadi 8 kidogo sana.
Blaza. Kadi 8 hazina maana yoyote kama timu upande fulani wameonewa zaidi. Usitoe kadi 8 kubalance mchezo. Toa kadi ambayo inastahili. Leo unaona mtu anapewa, mtu kabisa anavunjwa, unaona ananuboka anavunjwa anatoka. Leo unaona Kibabage anaingia nafasi yake anavunjwa anatoka. Eti tunasema refari kwa sababu eti nao ni mapa 4 ambayo imestahili. Hawa Singida waweze kucheza wachezaji 7 leo. Lakini kwa sababu refari kama ana maelekezo. Na mimi kajukwani nilikuwa na kolo mmoja pale. Akasema hawa refari wanaonea nyie Yanga. Aliniambia kabisa. Akasema wanaonea nyie Yanga. Kama mshabiki wa Simba anapaza sauti anaona Yanga inaonewa, wewe ni nani mwandishi ambao unakaa kimya? Na sisi tunaambia bodi ya ligi, kamati ya waamuzi, hivi vitoto vidogo vidogo vya shule mnakuja kwamba mechi kubwa hii. Singida yuko nafasi ya kwanza. Singida ameleta wachezaji bora. Yanga wachezaji bora. Mleteni refa mkubwa kama Arajiga. Mleteni Kayoko. Refa maamuzi. Unanielewa? Lakini kale katoto ambao amekileta amepoteza ladha ya dabi, kwa sababu dabi katika nchi hii ni Yanga na Singida tu. Nani? Sikiliza brother, sikiliza. Simba mimi sio mtani wangu. Simba imebaki na historia. Brother, nataka niwaambie na nyinyi waandishi. Tangu Mo Dewji aje na GSM aje, tumekutana mechi 9. Mechi 9. Kama mnakumbuka mechi ya kwanza anafunga Bernard Morrison. Anakuja Zadi Mauya. Anakuja Ngao ya Jamii Fiston Mayele. Anaudia tena Fiston Mayele. Inakuja Feitoto kule ambao Mwanza. Anakuja ligi kuu anapigwa bao 5, anapigwa bao 2, anapigwa bao 1, anapigwa bao 1. Yaani mechi 9 za Mo Dewji ambayo iko ndani ya Simba. Yanga imeshinda mechi 7. Kafunga kashinda mechi Sasa hapo kuna utani hapo?
Moja. Hamna utani. Hamna utani.
Che, blaza, Simba ni tawi letu kuu. Yaani sisi kama nataka ubingwa tunaanza na Simba. Simba ametupa ngao ya jamii msimu huu. Simba ndo ametufanya tumekuwa kule juu. Umeelewa? Pointi za Simba 3, leo Yanga na pointi 20.
24, sio? Kama Simba angejikaza, kwa sababu Simba anajilegeza kwa kucheza na Yanga, anajilegeza. Kama angejikaza leo hii Yanga ingekuwa nafasi ya ngapi? Nafasi ya pili. Si unanielewa? Na sisi tumwambia Simba, kokote tunapokutana na wewe. Na leo nimesikia ameenda Kigoma, si ndio? Na sema atakuwa maligi. Kigoma na Burundi ni karibu. Wakicheza na Mashujaa waende Burundi.
Mtawasindikiza?
Tutafuata huko huko. Yaani kwenda Burundi tutafuata huko huko. Tunamaliza na haiwezekani nyie waandishi timu kama ile Diarra ili jitu kama Dube, jitu kama Pacome lina ubongo mguuni, kwa sababu ile mchezaji ile yaani ina ubongo ni afanye mambo anayotaka yeye. Yaani na jitu pale katikati kama Duke Abuye, yaani na mipafu kama la wafu, alafu unamjua yeye. Ile jitu la zamani kubwa lina mipafu ile katikati ile, sio hiyo? Unakuta kama ile aucho lile lina control hivi nafanya hivi nafanya hivi. Wewe una nani?
Mwalimu, tuweke kando unbeaten, tuweke kando mechi 8 mfululizo. Leo mechi ya 8 pasina kuruhusu goli. Unazungumziaje safu ya ulinzi ya kikosi chako cha Yanga?
Sasa hilo ndio swala la maana. Kuna mtu.